Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye alikufa na
Sura ya 11 aya ya 17 hadi ya 27. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Marta na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Marta aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Marta akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakayemwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Marta akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, Naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana.
Wapendwa, tumesikia Injili inaeleza tukio la Bwana wetu Yesu Kristo kumrudishia uhai Lazaro. Kiswahili kidogo ni maskini hapa. Kiswahili tunasema alimfufua, lakini hakumfufua kimwili. Aliyefufuka ni Yesu. Resurrection ni Yesu. Lazaro alikuwa resuscitated, kwa maana ya kwamba roho yake ilirudishwa ndani. Tofauti hiyo kidogo inakuwa ngumu kuieleza kwa Kiswahili. Lakini basi katika Injili hii nataka kuchukua maneno mawili tu. Imejaa mawazo mengi, lakini mawili. La kwanza ni hilo la kulia. Yesu analia. Yesu analia. Na la pili ni hilo la kwamba Lazaro alikaa kaburini siku 4. Hayo mawili yatutosha kwa Injili ya leo. Maana yake nini? Yesu alilia. Kwanza inaonyesha kwamba yeye alikuwa Mungu kweli, lakini mwanadamu kweli kama sisi wanadamu pia. Kwa hiyo kuondoka kwa rafiki yake Lazaro inamuuma, inamuingia mwilini, akajisikia uchungu, analia. Na zaidi sana ile familia aliyoipenda kwa namna ya pekee, kina Maria na Martha na Lazaro pia. Na anakuja kuonyesha mshikamano pamoja na hawa wapendwa wake. Hakuna huzuni ndani. Wapendwa, shirika la Mtakatifu Gemma kwenye miaka ya 50 hapo 40, 50, 60 ilipata miito mingi ya masista ambao sasa umri wao unasogea na unasogea, wanakuwa ni wengi kushinda. Na ndio maana mara nyingi tunakuja hapa kwa Na leo umekuja kulia pamoja nasi na pamoja na familia yako. Kwa hiyo la kwanza naomba niwashukuruni sana kwa niaba ya jimbo, kwa niaba ya mama mkuu na shirika kwa hilo. Naomba mkisikia tunalia msichoke kuja kulia pamoja nasi, kwa sababu njia hiyo mnaonyesha upendo kwetu. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Neno la pili nimesema ni siku 4. Injili inatuambia kwamba Lazaro alikaa kaburini siku 4. Na tunaambiwa Yesu alifanya makusudi kabisa kutokuja mapema mpaka siku ya 4. Kwa nini alifanya hivyo? Wayahudi kama vile baadhi ya makabila yetu waliamini kwamba mtu anapoaga dunia roho yake inazunguka zunguka pale kaburini kwa siku 3, na siku ya 4 ndio inaondoka kabisa. Na ndio maana pia baadhi yetu huwa tunafanya matanga siku 3. Nyuma yake ni hiyo imani, hata kama hujaambiwa, lakini basi kilichofanya wazee wako wafikiri siku 3 ni hiyo. Sasa Yesu anakuja siku ya 4 ambapo Wayahudi kwa imani yao na mila zao wameshaamini kwamba sasa kweli huyu amekufa kweli, na kweli roho imeondoka, imeondoka. Ndio anakuja ili arudishe ile roho ndani yake, kwa maana kwamba wameshaamini amekufa kabisa, sio kwamba alikuwa amezimia. Yesu anakuja kufanya ujanja ujanja hapo, anahakikisha amekufa kweli, ndio anakuja na anaita roho mwilini irudi ndani ya mwili, kuhakikishia kwamba roho haifi, kinachokufa ni mwili. Na kwa mantiki hiyo wapende kulisha roho yao ili iweze kupata uzima, kwa sababu inaendelea kuishi. Nasema hilo kwa sababu naanza vijana. Bahati mbaya sana vijana siwaoni kanisani hapa, lakini nawaambia nyinyi mnaoonekana vijana, mwafundishe. Vijana wana tabia ya kutokutaka kufikiria kifo, kutaka kufikiria hicho cha mwili kutengana na roho. Nilikuwa na mwalimu wangu aliyenifundisha gitaa. Alikuwa anapokuja darasani anapaki gari lake nyuma ya makaburi. Kuna shule ilikuwa na makaburi nyuma ya. Halafu katikati ya makaburi kuna kanjia, ka shortcut kuja shuleni. Alikuwa akitembea anazunguka huko, alafu ndio anakuja shuleni. Siku moja nikamuuliza, wewe mwalimu, wewe huoni kifo cha kufa hapo? Akaniambia, makaburini sitaki, mambo ya kifo. Mimi nataka kula maisha bana, hii mambo ya kufa. Hata vijana wote. Ukiwaambia nao ukikosa kifo, baba acha mambo hayo bwana. Jamani, kifo ni reality. Kwa hiyo naomba sisi ambao tunakaa na vijana tuwaambie, na vijana wanasikia. Kifo ni kweli. Mwili unatengana na roho. Roho lazima tuziandae. Tunakuwa waangalifu. Tusitake mwili utengane na roho bila sababu ya msingi. Mimi nikiona wanangu waendesha pikipiki, wanawake overtake, naona kibongo, roho inaniuma kweli. Lakini vijana hawa, jamani, tusaidie, tuwasaidie, tusaidiane kuwasaidia vijana wetu. Tafadhali sana. Tena somo la pili. Somo la pili nalo lina mawazo mengi sana, lakini nitajibu kwa mawili. La kwanza ni hilo kwamba naomba tufikirie kwamba katika maisha tunapata shida, ni sehemu ya maisha, lakini kama kweli tunakimbia kwa Yesu, inavyoendelea sawa sawa, hizo shida hata kama ziondoki zinabebeka rahisi. Ni kama anarudia yale mawazo ya Yesu kwamba beba msalaba wako unifuate. Ukiubeba msalaba pamoja na mimi inakuwa mwepesi, shida zile. Kwa hiyo najua kila mmoja hapa ana shida zake, na kwa mmoja tuna shida moja, kupokea kifo cha dada yetu, lakini imani katika Kristo itatusaidia kubeba hilo. Sisi ndugu, masista na wote. Imani.
Niliofanya nikiwa na miaka 5. Nakumbuka lile swali na nakumbuka watu walioniuliza lile swali. Nakumbuka mpaka leo. Nikiwa miaka 5. Tulianza chekechea na wenzangu. Siku ya mtihani kuingia darasa la kwanza tukatolewa nje. Alafu akaingia mmoja mmoja kwenda kuuliza maswali. Akaingia wenzangu, walipotoka wanatoka na uso wa huzuni. Alafu nawauliza nini? Wanasema bwana we, tumekuta hawa wanaotupa mtihani wana gazeti. Alafu wanakupa kipande cha gazeti usome. Soma. Basi ikawa zamu yangu nikaingia. Kweli kwa mbali nikaona gazeti ya meza pale. Lakini niliposogea karibu, nikaona gazeti, nikaona nimeshalizoea. Ilikuwa imeandikwa Mwenge. Enzi hizo nyinyi ambao mjazaliwa hamjui. Niliona gazeti imeandikwa Mwenge, ilikuwa na chapa 90. Sasa baba yangu alikuwa anayanunuaga sana, anayalipia nyumbani, ilikuwa kila mwezi. Kwa hiyo nilikuwa sijazoea, baba ananifundishaga kusoma nyumbani. Kwa nilipoona ni Mwenge nikasema ndio. La pili, waliokuwa wanatoa mtihani ndio mwalimu wangu wa chekechea na baba yangu mzazi ndio wako pale. Nilipoona mbona hawa nawafahamu na Mwenge naufahamu, au umeshashinda. Wakanipa kile kizoezi, nikasoma chap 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 chap. Wakaniambia haya, shika mkono, zungusha kichwani, shika sikio. Sikuweza bwana. Wakaniambia potelea mbali, unajua kusoma ulipata darasa la kwanza, nikafurahi kweli. Nataka kusema nini? Paulo katika hili somo la pili anasema hivi, ikiwa unamfahamu, unamfanya Yesu rafiki yako, unafanya yale ambayo anakuambia, ile siku ya hukumu hamna hukumu. Mbona utamkuta ni Yesu kweli unayempenda, unafanya mambo yake, ndio rafiki yako. Kama mimi na mbona baba, mbona Mwenge, mbona hii rahisi? Kwa hiyo hukumu hamna, unapita tu, ishi kwa Kristo. Kwa hiyo wapendwa, kwa kujiandaa kwa mtihani wa mwisho, ndugu zangu, fanya Yesu rafiki yako na anayosema yawe yako, hakuna hukumu, hutaweza kutisha kama dada yetu. Amina. Sasa tumalizie na dada yetu Rosana. Katika wasifu wake, wasifu wa leo ulikuwa mfupi, lakini ulikuwa na mambo mazito leo. Moja, tumeambiwa, nilikuwa na hesabu, amekaa parokia 12 kuanzia Mpwapwa mpaka Kinyusi, 12. Sidhani kwamba alilalamika kwamba oi mama mkuu amezidi kila siku hivi hivi. Naamini kabisa alienda kwa nguvu na kwa raha. Alienda kwa nguvu na raha. La kwanza. La pili, wamesema kwamba alikuwa anapenda sana muda sala, na kama mama mkubwa wa nyumba hakika alionyesha mfano. Na pamoja na kuwa alikuwa anafanya bustani usiku wa jua, muda wa sala alikuwepo. Hakusema au alipokuwa na mpishi, naambia alikuwa mpishi huyo. Sidhani kama akiwa anachemsha maharage alikuwa anasema kanisani siendi bwana, nikachukua maharage yangu kwanza yaive. Alijua maharage imeiva saa ngapi, sala saa ngapi. Hakuingilia mambo. Huyo ndio sister tunayemzungumza leo, mpendwa wetu sana. Sasa wapendwa, masista, naongea masista wote sasa hivi. Unafikiri wewe hapa utakapokufa wasifu wako wataandika nini? Wataandika nini? Wataanza kufikiria ulihamishwa mara ngapi, alafu mama mkuu atawaambia lakini huyu kila akihamishwa alikuwa analalamika sana. Mlalamishi sana, alikuwa hataki kwa mama, anaona watu wanamtesa. Lakini sister miaka 90 na ngapi anayo?
Mwishoni akasema hakika kwa maneno machache, si mtu akishakufa sema mabaya jamani. Naomba neno moja zuri, sio kwa ajili ya Mungu wa sifa, bali uwe rafiki wa Yesu, na siku ya hukumu sio na hukumu, bali uwe moja kwa moja mbinguni. Salve, Tumsifu Yesu Kristo.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakurudishia shukrani zetu leo hii kwa zawadi ya uhai na mema mengi uliyotujalia wote tuliokusanyika katika.
Ee Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakase kwa maji haya kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuteswa kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake Mwanao, tunakutolea Mtakatifu na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusaidia kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa kitu kimoja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Mkigozi na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Sista Rosana uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na matumaini ya ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Tuombe. Ee Bwana Mungu, mwanao amepumzishika kwenye mwamba katika sakramenti ya mwili wako. Kwa nguvu ya chakula hiki, upende kumjalia ndugu yetu Sister Rosana afike kwenye karamu ya milele ya Kristo, anaishi na kutawala milele na milele.
Tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya kwa adhimisho hili la misa takatifu. Sehemu inayofuata ni rambirambi. Ninaomba tumkaribishe Mama Mkuu wa shirika la Mtakatifu Gemma, Sister Eufrasia, pamoja na waandamizi wake waweze kufika hapa kwa ajili ya kupokea rambirambi zetu. Na rambirambi zetu zitakuwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni mapadre wote wa jimbo pamoja na ushirika ambao tumefika mahali Msemaji wa familia pia,
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa niaba ya Chama cha Kitume cha Rita wa Kashia, tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa Sister Rosana. Rita wa Kashia ni familia ya masista wa Basilika, kwa sababu tumekabidhiwa tushirikiane nao katika malezi. Kwa hiyo tunakupa pole sana mama mkuu, tunawapa pole sana misa, lakini hata sisi wanarita tulikuwa tunafurahi tukienda tukamkuta, lakini tumeondokewa naye. Tunasikitika sana, lakini tunamwombea kwa Mungu kwamba amweke mahali pema huko mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wastarehe kwa amani.
Salama. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jimbo Katoliki la Dodoma, Baba Msaidizi Askofu Philip Mlozi, mapadri, masista, waumini, Kristo. Kwa niaba ya familia ya Mzee John Kanyinyi wa Paulo Lusajo, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa madaktari, manesi, wauguzi wote wa hospitali ya Gema, nani Asante Jema Mkapa waliohudumia marehemu mpendwa Sister Rosana Hela. Lakini Mwenyezi Mungu alipenda zaidi, tunasema asante Mungu. Hatuna cha kuwalipa ila Mungu atawalipa kwa moyo wenu wa upendo. Pia tunapenda kutoa pole kwa mama mlezi shirika la nyumba Asante Jema pamoja na mama mkuu wa Jimbo Katoliki la Dodoma. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante sana sana.
mwakilishi wa watawa.
Umoja wa Watawa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, napenda kutoa pole sana kwako Baba Askofu Mkuu. Vile vile tunatoa pole sana kwako Baba Askofu Msaidizi, Mama Mkuu wa Shirika la Halmashauri yako, shirika lote la Mtakatifu Gemma Galgani na jimbo lote la Dodoma, ambapo mmoja wetu aliyekuwa pamoja nasi katika umoja huu wa watawa leo tunamsindikiza. Lakini tunajivunia kwamba ameweza kuishi maisha hayo akimtukuza Mwenyezi Mungu katika maisha haya matakatifu ya utawa. Hivyo na sisi tunawiwa kuendelea kujifunza kutoka kwake uvumilivu na uaminifu katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini tunamwahidia sala zetu katika misa na sala zetu za kijumuiya. Raha milele umpe Bwana.
Rosana apumzike kwa amani.
Mwakilishi kutoka shirika la Masista Mtakatifu Gemma.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Baba Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Kigozi, wapendwa sana mapadri wote, watawa wa kike na wa kiume, ndugu zetu wa Rita wa Kashia, walei wa Mtakatifu Gemma Galgani, ndugu wa familia ya dada yetu Sister Rosana, wapendwa wote ambao sikuwataja kwa majina, msalaba wa Kristo nguvu yetu. Kwa niaba ya shirika la Masista wa Mtakatifu Gemma Galgani, kwanza kabisa tunawapa pole nyingi baba zetu maaskofu kwa kupoteza nguvu kazi ya kanisa. Tunaamini kabisa kwamba dada yetu Sister Rosana anaenda kuelekeza mbinguni. Tunawashukuru wapendwa mapadri na waumini wote ambao mmeweza kushiriki katika misa hii takatifu ya kuweza kumwaga dada yetu. Tunatoa shukrani za pekee kwa mapadri waliofika kumpa huduma za kiroho, akiwepo baba mlezi wa nyumba ya malezi pale Miyuji kwa huduma za kiroho anazowapa masista wetu wa nyumba ya Basiliana. Sisi kama shirika tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia Sister Rosana kuwa mwanashirika wa shirika letu ambaye ameweza kujitahidi kuishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemuongoza kadiri ya umri wake kwa miaka 93. Tunajivunia kuwa naye katika uhai wake, kwani katika maisha yake amekuwa mfano wa kuigwa kwa mengi ambayo Mungu alimjalia akaweza kutuachia mfano katika shirika letu. Dada yetu amekuwa katika umri wake, amekuwa na afya njema muda wote, na katika afya yake njema hakuweza hata siku moja kulalamika. Aliweza kufanya kazi kwa uaminifu na alitufundisha kufanya kazi bila kulalamika. Alikuwa mbunifu kama tulivyosikia katika wasifu wake, na mara nyingi alikuwa akifanya kazi na kufuatilia matokeo ya kazi zake. Alikuwa mpishi hodari sana na alikuwa mwalimu wa dini. Akiona wanafunzi hawajafaulu vizuri, anauliza kwa nini. Akiona chakula hakijaliwa na wale aliowapikia, anajiuliza kwa nini, ili aweze kuboresha zaidi pale ambapo anaona pengine hapakwenda vizuri. Sisi kama masista wa Mtakatifu Gemma Galgani na waumini wote tuliokusanyika hapa, ninaamini tumejifunza kutokana na wasifu wake kwamba tukiwa na afya njema tufanye kazi bila kujisingizia, msemo wake aliokuwa nao. Tufanye kazi ili tule kwa jasho letu. Lakini pia anatufundisha kuendelea kumtumainia Mungu katika maisha yetu. Tuendelee kumwombea dada yetu, Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na aweze kuendelea kutuombea sisi kama shirika. Tunawashukuru sana wanachama wa Rita wa Kashia toka walipokabidhiwa nyumba ya Basiliana kuendelea kuilea na kuitunza, kuwatunza masista.
Baba Paroko akiwa anafika mahali hapa, naomba nitoe utaratibu wa usafiri. Tutakuwa na magari matano, kila mmoja akumbuke gari yake. Gari la kwanza ni la St. Ignatius, masista wa Jema wote wataingia katika gari hilo. Gari namba 2 pia ni kutoka shule ya Mtakatifu Ignatius, ndugu marehemu wote wataingia huko. Gari ya tatu ni Day Care Center, waimbaji mtaingia katika ile gari ya Day Care. Watawa wote wataingia gari ya shule ya Kikongo namba 1. Watawa wote gari ya shule ya Kikongo namba 1. Shule ya Kikongo namba 2 wataingia waamini wote. Gari ya shule ya Kikongo namba 2 wataingia waamini wote. Karibu Baba Paroko.
Mhashamu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa jimbo letu la Dodoma, Mhashamu Wilbrod Mbozi, Askofu msaidizi wa jimbo letu kuu la Dodoma, mapadre wote, watawa wa kike na kiume, ndugu wa Sister Rosana, mama mkuu wa shirika na waombolezaji wote kwa ujumla, poleni sana kwa msiba wa Sister Rosana. Tunapomwombea Sister Rosana, tukimaliza tuendelee kujiandaa na zamu zetu, tuendelee kuomba kifo chema. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tumkaribishe sasa Baba Askofu msaidizi kwa neno na sala ya buriani. Karibu.
Mhashamu Baba Askofu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma, Mheshimiwa Baba Paroko parokia hii ya Kanisa Kuu, Mama Mkuu wa Shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, mapadri wote, watawa wote, vyama vyote vya kitume, wanandugu waombolezaji, na sisi sote ambao tumekuja kumsindikiza dada yetu Rosana. Kristo. Kwa nafasi ya kwanza tumshukuru Mungu kwa kutujalia zawadi ya Sister Rosana katika kanisa, zawadi ambayo ilitawaliwa na mengi mazuri katika utumishi wake kwa sehemu mbalimbali. Tumshukuru sana Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyafanya haya yote. Lakini pia tunamshukuru yeye mwenyewe kukubali kuupokea wito huu na kuutendea haki katika maisha yake bila kulalamika na sehemu mbalimbali kama tulivyosikia. Katika wasifu wake na mahubiri yaliyotolewa yameeleza mengi kumfahamu yeye ni nani. Tuna sababu ya kurudia, ila tu kushukuru. Kushukuru pia ndugu zake kwa umri wake. Sitilii shaka walio wengi watakuwa wajukuu ambao tunao hapa. Lakini basi tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa kupitia ninyi ndugu zake mlimruhusu akafuata wito huu ambao kanisa limevuna mambo mengi mazuri na ya pekee. Asanteni sana. Tunawashukuru ninyi nyote, kila mmoja wenu, mapadri, watawa, vyama vya kitume na waamini wote ambao mmetupatia nafasi nzuri ya kuja kushirikiana pamoja katika safari hii. Huu ndio umoja unaotakiwa, umoja wa kanisa na safari ya imani na matumaini tunapaswa kuishi namna hiyo. Nashukuru pia kwa rambirambi zenu zote zilizotolewa, Ni wakati ambapo muhimu sasa kuwahitaji wakina Sister Rosana wengi katika kanisa. Tunapoteza tunu hii ya uvumilivu, ya uwajibikaji, ya upendo kwa watu wote. Tunapoteza sana. Tuzidi kusali na kuomba ili tunu hizi zikaendelea kubaki kuwa zetu, tukaziishi katika maisha yetu na tukalifanya kanisa letu lisonge mbele. Nishukuru kwa wote, na kama tamaduni zetu, maisha ya Sister Rosana yanaendelea, na ili tuweze kuendelea.